Amesama huyo.
Sasa mimi naona ikipita hapa sasa ni kuzama. Hii inaitwa njwege.
Hizo ni nini?
Njwege ni
Raft.
unatae vibuyu na mbao juu.
Hizi wametoa wapi?
Hii ni mtu anabomoa nyumba. Ameona sasa nyumba yake inazama yote. Sasa ameamua kubomoa nyumba yake itoke kwa maji. Anaweza uza mbao ama azitumie mahali pengine. Sasa hii maji inakaa kumeza kila kitu. Niko pia na kina mama ambao wako na watoto wagonjwa hapa ndani, na niombe usaidizi wowote. Mosquitoes hapa zimekuwa nyingi kuliko siasa ya hii Kenya. Hivyo niseme ya kwamba wale ambao wanaweza nisaidia na wasaidia hawa wananchi na chochote kile ambacho wako nacho, hata kama ni kulipa rent for one month for someone, mimi niombe tu wananchi wote washirikiane. Asante sana. Kwa majina naitwa Alex Mbugua, mimi ndio MCA wa hapa Lakeview Ward Naivasha. Mahala ambapo tuko ni KIHOTO. KIHOTO unavyoangalia nyuma yangu, huu ni mji ambao una watu zaidi ya 30,000 na around 20,000 ya hawa wananchi wangu wote wamezama katika haya maji. Unaona kuna nyumba kule chini ambapo watu wameanza kubomoa nyumba zao. Unaona kuna njia, kuna vitu ambavyo already mbao za roof zimeanza kubomolewa, na bado kuna wananchi ambao bado wamekwama kule. Ingawa tumepata usaidizi kutoka kwa county government through Her Excellency Susan Kihika, tumepata malori ya kusafirisha wananchi, lakini wananchi ambao wamekwama wengine wao hawana hata ile rent ya kulipa mahala ambapo wanalipa. Tuko na form 4 candidates ambao pia wako katika haya maji, na tuseme ya kwamba hii ni jambo la kuogofya sana kwangu. Niko pia na kina mama ambao wako na watoto wagonjwa hapa ndani, na niombe usaidizi wowote. Mosquitoes hapa zimekuwa nyingi kuliko siasa ya hii Kenya. Hivyo niseme ya kwamba wale ambao wanaweza nisaidia na wasaidia hawa wananchi na chochote kile ambacho wako nacho, hata kama ni kulipa rent for one month for someone, mimi niombe tu wananchi wote washirikiane, kwa sababu wananchi wa hapa ni wale wa kiwango cha uchumi cha chini, hawana ile pesa ya juu sana, na wako na watoto. Mnaona watoto sahii wanacheza katika maji. Kile ambacho tunaongoja hapa hivi ni magonjwa, mkurupuko wa magonjwa kama typhoid na magonjwa mengine hata cholera, dysentery ambayo ita affect hawa watoto wangu. Kwa hivyo mimi niombe tu serikali kuu aishirikiane na serikali ya kaunti, isiachilie mzigo huu ubebwe na serikali ya kaunti peke yake. Gavana Susan anajaribu vile anavyoweza, lakini huu mzigo ni zaidi ya vile ambavyo tunaweza. Niombe pia serikali kuu ifanye compensation kwa wale ambao wako na plots hapa hivi, iwatafutie shamba mbadala ama iwapatie compensation waondoke hapa, kwa sababu tunaona ya kwamba ingawa tumeweka miundombinu hapa hivi, kuna msingi tumetengeneza, kuna barabara, kuna stima, wakati huu stima zote zimekatwa. January hawa watoto wataenda shule wapi? Mimi kama kiongozi hapa Lakeview Ward niko na huzuni. Kuna wazazi ambao wako na depression hapa hivi, makanisa yamefurika, ghorofa zimeanza kuinama. Niseme ya kwamba hii ni hali ambayo tunafaa kuhurumia hawa watu na tuwasaidie wakati huu. Kwa hivyo sio wale tu ambao ni tenants, nasema pia tukumbuke the landlords ambao kutoka sasa hivi wale ambao walikuwa wanapata kitega uchumi hapa hivi hakuna mahali popote wanapopata pesa yoyote wakati huu. Kwa hivyo niombe tu mtu yeyote ambaye atapata usaidizi atusaidie wakati huu.
Je, unaweza tujulisha zile changamoto kubwa ambazo raia wa hapa wanapata ni kama zipi, na pia zile hatari unaona ni very risky kukua hapa?
Okay. Changamoto ambazo raia hapa wako nayo ni maji hata ya kunywa. Unapata ya kwamba lazima aende kununua maji, na mahala ambapo ananunua maji hata maji yako kwa uchache wakati huu. Maduka, wale ambao walikuwa na maduka hapa hivi wakati huu wamehama. Kwa hivyo hata kitu cha kununua hakuna. Choo zimefurika hapa hivi kwa sababu hii maji inatoka hata chini. Kwa hivyo hakuna mahala ambapo hawa watu wanaenda kujisaidia. Chakula pia kimekuwa changamoto. Manake hawa watu hakuna mahali pengine. Kuna wenye walikuwa wanalima mashamba hapa nyuma, wakati huu hawana shamba sasa ya kulima chochote. Hakuna chochote ambazo Weza kutoka kwa mji huu wa KIHOTO at the moment. Hii ni kama desert at the moment. Niseme ya kwamba hii shida iko juu sana, na kile ambacho naomba Mungu kisifike ni magonjwa ambayo inaweza tokea. Mahala ambapo tumesimama, haya maji yamechanganyika na sewage yote na choo yote hapa hivi, na unaona watoto wadogo wanatembea katika haya maji, na niseme ya kwamba hii ni hali ambayo haijai kufika hapa KIHOTO any other time. Kwa hivyo niombe usaidizi. Nimekuwa hapa each and every day until mimi hata nikifika kwa nyumba jioni usingizi hata hauji, kwa sababu simu ambazo napokea ni simu za distress. Kila wakati watu wananiomba kile ambacho naweza pata kidogo. Wacha County Government of Nakuru ambayo imenisaidia kidogo, hakuna yule mwingine ambaye ameingilia kati kutusaidia. Kwa hivyo niombe wananchi, hata kama utakuja you adopt one family, useme hii familia itoke, uilipie nyumba hata kama ni mwezi mmoja, miezi miwili, ili wajikimu. Hiyo ukifanya hiyo mtabarikiwa sana, kwa sababu hawa watu wanahangaika wakati huu.
Baadhi ya zile rescue ambayo kaunti imeweza kufanya,
Some of the rescue ambayo tulifanya, wale ambao walikuwa walemavu wote ambao walikuwa wamekwama kule chini, tumewaondoa wote katika haya maji. Tumekuwa na watu ambao wazazi ambao walikuwa na walemavu katika manyumba yao, na tukaona yule mlemavu haizi akakaa pale tena. Kuna wale wakina mama ambao walipata watoto within the last one month ambao walikuwa wengi sana hapa hivi. Pia hao county through her Excellency imewatoa katika haya maji. Wakati huu tuna target wale ambao wamekwama kule ndani kabisa, kwa sababu kuna yule ambaye ndio ingie kwake nyumbani lazima atumie boat ndio ingie kwa nyumba yake, na at the same time kuna wizi mwingi sana ambao unaendelea. Kuna wale ambao wanaenda wakata gates za watu kule chini, milango, chuma, waya za stima, hata mulika mwizi ambazo tumeweka kama county. Kwa hivyo niseme uhalifu ambao unaanza hasa hapa KIHOTO uko hali ya juu. Kwa hivyo both county na national government tupatiwe surveillance ya hapa. Stima imekatwa, hiyo ni kumaanisha ya kwamba wezi wanapita vile wanavyotaka. Kiboko ama viboko, hippopotamus, pia wanatembea vile wanavyotaka hapa hivi. Ni kama hao ndio the new tenants wa huu mji wetu.
pia vile vile baadhi ya tenants ambao tunaona wanaishi hapa wanahofia kuhamia sehemu zingine, sababu tunapata picha kwamba wale landlords wa the other areas ni kama kwamba wameweza kupandisha hizo gharama zao za rent. Je, unaweza guzia hapo?
Wamepandisha mbaya sana. Kuna mtu anapata 10,000 wakati house levy.
Wacha kiongozi achangie.
Asante sana. Kuna wale watu ambao nimepewa so many cases ambao hata watu wenye tulikuwa tumehamisha sisi wenyewe kama county, tukawatafutia nyumba kwa nyumba ya mtu, na hata tukatafuta kitu kidogo. Mimi kama MCA nikatoa pesa yangu kwa mfuko nikalipa kama one month. In 2 days time huyo landlord akuja namwambia bei ya nyumba imeenda juu tena, na namfungia nyumba, namwambia toke. Kuna inhumanity ambayo hali ya juu zaidi ambayo nimewitness this time round. Huyo mtu unamwambia kulipe nyumba ambayo ume double the price, na kisha unamwambia kupatie deposit at the same time, na huyu mwananchi hana mahali pengine penye anategemea kupata chochote. Wananchi ambao wanaishi hapa ni wale wananchi ambao wanajitegemea from hand to mouth, na unataka wapi watoe deposit na hii pesa ingine yote? Kwa hivyo niseme ya kwamba ni changamoto, na hata county iko na changamoto at the moment. Mheshimiwa Governor alikuwa ametuomba tuhamishe watu mahala popote, lakini inabidi yeye mwenyewe tupatie trucks za kupeleka watu until Gilgil, kwa sababu Naivasha, watu wa Naivasha wale landlords ambao wako na nyumba hawajakuwa wakarimu kwa hawa wananchi. Kwa hivyo ni vibaya sana. Siku ya jana Mheshimiwa Governor ameongea kule Gilgil na ametafuta nyumba kadhaa ambazo tulipeleka watu ambao walikuwa wamelemewa kabisa. Kuna wengine bado, hii maji bado ni kuingia inaingia hivi. Within a week or two, hawa wananchi wote watakuwa wamebebwa na haya maji. Kwa hivyo niseme ya kwamba jambo la dharura ambalo linafaa kufanywa hapa saa hii ni serikali zote mbili zishikane mkono, wasiachilie county government sasa, kila mtu achukue, ashike yule mwingine, tuendelee mbele.
Pia wakaaji wa hapa wengi tunajulishwa kwamba ni wafanyikazi wa pale kwa viwanda za maua. Je, pale kwa maua kuna hizo kampuni zimekuwa affected?
Zimekuwa affected sana. Siku ya leo asubuhi nimeamuka, nimeenda mashamba kadhaa kuwaomba wazidishe transport system. Kuna watu ambao wamehamia Dikenongi, kuna ambao wamehamia Kayole, na huyo mtu akiacha kazi hana mahali pengine penye atatoa riziki yake. Kwa hivyo tumeongea na some company za maua ambazo zitakuwa zinapea transport kutoka kule ambapo wameenda kurejea huku nyumbani, lakini Pia kuna wale wengine ambapo mashamba ya maua yanalipa fedha kidogo sana. Na hapo unapata kwamba KIHOTO ndio ilikuwa the most reasonable place wanaweza ishi. Unapoenda Kayole, nyumba kama hii ambayo iko hapa KIHOTO unaweza pata na 2,000. Nyumba kama hii kule Kayole unaipata na kitu 4,000, 5,000. Ukitishwa deposit hiyo ni 10,000. Ukichukua lazima ufanye settlement ya pale hivyo, una require up to 20,000 ndio ukuwe umesettle. Hawa wananchi wako na wanafunzi. Tuko na shule hapa ya Lakeview Primary School, iko na wanafunzi wengi sana. Tuko na shule private schools ambazo ziko huku hivi, ziko na wanafunzi wengi sana. Mimi nahofia kwamba January ambayo inakuja nitakuwa na shida nyingi sana kama kiongozi. Manake mtoto mdogo zaidi umempeleka Karakta, lazima uende hiyo shule sasa akuja hame hapa aelekee katika ile shule ya huko hivyo. Naona tuko na shida nyingi sana hapa hivi, ambapo naomba tu usaidizi wa yule ambaye ananisikiza wakati huu.
Unafikiri kiongozi, what next for KIHOTO? Sababu tunajua KIHOTO ni kubwa, iko na watu wengi, na vile wananchi wanatolewa KIHOTO kupelekwa sehemu nyingine. Unafikiri hapa siku usoni, how will be KIHOTO?
KIHOTO naona itabaki mahame, lakini licha hayo yote tunaomba Mungu ya kwamba bahari itarejea nyuma. Lakini hata kama bahari haitarudi, ziwa halitarudi kule nyuma, niseme ya kwamba tutaomba serikali kuu ifanye shamba mbadala ambapo tutajenga tu another KIHOTO somewhere else, kwa sababu tukienda tupewe compensation ya shamba ambaye kila mtu ambaye ako hapa apatiwe their size of land, tutajenga another KIHOTO within this republic, na najua tutaishi vizuri.
Ziwa.
Manake kuna wale watu ambao wameinvest. Kuna mzazi ambaye amefanya maisha yake yote hapa, amezeeka wakati huu, na huyo mzazi kama kuna mmoja ako hapa kando yangu, alifanya kazi yake yote katika ujana wake, ameitengeneza nyumba yake katika uzee wake. Sasa maji imekuja na imechukua hiyo maji, nyumba yake, kila kitu, ile plot kidogo alikuwa anapata rent kidogo imezama, ilhali huyu mtu alipatiwa title deed na the government of Kenya. Hakujichorea title deed, alikuja akanunua shamba na serikali ikampatia hiyo title deed. Niseme ya kwamba it is only fair ya kwamba serikali ambayo inaongozwa na Mheshimiwa President William Samoei Ruto iwajibike na isaidie hawa wananchi wapate mahala mbadala pa kuishi. Manake hawa ni wananchi ambao hujitolea na hulipa taxes. Haujai kupata ya kwamba KIHOTO inaenda kuomba msaada. Hawa ni wananchi ambao wamekuwa wakijitegemea throughout, lakini wakati umefika na wanahitaji msaada wa wananchi wengine na serikali zote ambazo zitaweza. Mimi kama MCA nimejaribu, gavana amenisaidia mahala pambo anaweza. Mimi sina uwezo mwingine, nikae hapa na wananchi wangu. Chenye nahofia ni ya kwamba magonjwa yataanza kuingia, yakianza kuingia, je, hapo ndipo tutakuja tuna declare hii national disaster ama namna gani?
Your assurance to KIHOTO people and the Lakeview community at large?
My assurance to watu wa KIHOTO ni ya kwamba kama watu wa KIHOTO watahama, mimi nitakuwa wa mwisho kutoka hapa hivi. Nitahakikisha kila mtu ambayo ako hapa KIHOTO ako safe, na niseme pale ambapo wanaenda wakuwe secure na wajue bado mimi kama kiongozi wao nawapenda. Ni vigumu kusema ya kwamba watu wangu wametapakaa kila mahali wakati huu. Hakuna yule ambaye naweza sema anaishi mahala fulani. Kuna marafiki ambao nilikuwa najua, mimi nikitoka kule kwangu nilikuwa naingia kwa nyumba ya mtu direct. Wakati huu siwezi nikasema nani anaishi wapi, nani alihamia wapi. Kwa hivyo psychologically mimi kama kiongozi niko very much affected na hili jambo. Manake hata businesses zenyewe zimefungwa zote. Tukiangalia hapa kulikuwa na M-Pesa. Hii M-Pesa imefungwa. Huyu mwenye hiyo M-Pesa ameenda wapi? Tukiangalia kule chini kuna posho mills. Huyo mwenye hiyo posho mill ameenda pande gani? Na penye ameenda amepata watu wengine wanafanya the same same business. Kwa hivyo na alikuwa na customers zake pia. Hao customers maybe alikuwa na madeni yake. Huyo mtu amerudi chini kiwango kipi? Hiyo niseme ni huruma sana ambaye najionea na naonea watu wangu, but above everything tuseme kuna Mungu ambaye atakuwa pamoja na sisi, tutaendelea kuwa pamoja. Na zaidi ya yote nishukuru yale mashamba ya maua ambaye nilikuwa nime approach at the beginning of last year, na wakanipatia hata feeding program ya watoto. Na hapa Lakeview Primary School tulikuwa nafanya feeding program ya around 1500, watoto 1500. Wakati huu naona ile program ningewaomba Iwapo KIHOTO haitapata nafuu, tutaihamisha to another school ambayo pia itasaidika, kwa sababu hawa wanafunzi wangu mahala ambapo wanaelekea lazima wapate kile ambacho walikuwa wanapata huku chini.